Jaribu likikupata linakuwa na chanzo. Hakuna jaribu ambalo litaweza kutoka katika maisha ya mwanadamu lisilokuwa na chanzo. Sasa katika vyanzo vyangu ambavyo Mungu ameweza kunipa nikaviandika, chanzo cha kwanza ni Mungu mwenyewe. Nasema hiyo unaipataje mwalimu? Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 14. Msomaji wa somo la kwanza amesoma vizuri kabisa. Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 14. Hizi ni habari za Ibrahim, Abraham. Huyu Ibrahim alijaribiwa. Ibrahim alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Biblia inasema alikuwa pia mkamilifu mbele za Mungu, kamilifu kwa matendo, kamilifu kwa utii. Na kwa historia ya nyumbani kwao, Ibrahim alikuwa ni mtu ambaye amezaliwa kwa ukoo wa Mzee Tera. Ule ukoo wa Mzee Tera ulikuwa unaabudu miungu, lakini Ibrahim hakuwa pamoja na ile miungu ya kwa Mzee Tera. Ibrahim alijitenga, akawa na imani ya pekee ndani ya Yesu, ya Mungu mwenyewe. Kwa Ibrahim anaishi katika hali ya kumpendeza Mungu. Ibrahim anaishi katika kusudi na mipango ya Mungu ndani ya maisha yake. Ibrahim anakuwa na miaka mingi pasipokuwa na mtoto, lakini Mungu anamtokea, anampa matumaini katika imani yake juu ya mtoto, anamwambia utapata mtoto. Pamoja na kumwambia atapata mtoto, akaanguka akazaa na kijakazi, akampata Ishmaeli. Lakini aliyekuwa katika mpango wa Mungu alikuwa ni Isaka. Biblia inasema alipopata mke wake mimba akamzaa Isaka. Mwanzo 22 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu anamjaribu Abraham, anamwambia Ibrahim, mtoe mwanao wa pekee umpendao Isaka sadaka. Nenda katika mlima wa Moria ukamtoe huko huyu mwanao kuwa sadaka. Hilo ni jaribu. Mtoto wa pekee ambaye yuko ndani ya agano la kimungu, yuko ndani ya upendo wa pekee wa Ibrahim, ndiye ambaye Mungu huyo huyo anamhitaji amtoe sadaka. Nini Mungu analenga? Imani ya Ibrahim ndani ya Mungu ikoje? Imani ya Mungu ndani ya Ibrahim ikoje? Kwa hiyo Ibrahim anapoambiwa mtoe mwanao wa pekee Isaka, hilo ni jaribu kwake. Sasa fikiri, anampenda huyo huyo na ndiye mtoto wa pekee ambaye ni wa ahadi mbele za Mungu, alafu huyo huyo ndiye Mungu anamtaka. Fikiria ikiwa ni wewe mahali hapo unapitaje? Tuseme katika familia yenu yote kuna mtu pekee aliyeinuka labda kiuchumi au mwenye hekima ambaye mnamsikiza katika kila kitu, afu huyo huyo ndo Mungu asema bana, huyu namtaka mtoe sadaka. Fikiria inakuwaje? Kwa mimi ambaye mara kadhaa huwa nafuatilia historia za watu mbalimbali waliotangulia, huwa ninafuatilia historia moja ya watu fulani niliwahi kufuatilia. Wengi wanasema kwamba nilipoingia katika kile chama wakaniambia nimtoe mama yangu, nikashindwa, nikaamua kutoka. Mwingine, nilipoingia kwenye kile chama nikaamua nimtoe baba yangu, nikaona bora nitoe mimi tu, au bora mimi nife, lakini nisimtoe baba. Lakini ukifuatilia, wanayemtaka wale watu ni ambao unampenda. Kijijini kwetu kule ambako nilizaliwa, wanasema hivi, ili mchawi aweze kuwa mchawi ni lazima awe mtoto wake kwanza, afu anayempenda. Sasa akishaua mwanae anayempenda, fikiri wewe wa jirani, kwa kuwa haoni kazi. Kwa majaribio ya kwanza ndani yake ni kuwa yule ambaye anampenda ndani ya familia yake pale pale. Wanamwambia bana, muue huyu hapa fulani, anamuua. Kisha muua, fikiria wewe ambaye hujazaliwa pale, hakuonee huruma. Wanapomwambia aweze kumuua ni ili kumpa ujasiri wa kuoa watu wengine kirahisi pasipokuwa na huruma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na Mungu akamwendea Ibrahim hivyo hivyo, akamwambia bana, mtoe mwanao umpendao sadaka.
Ibrahim hakusita, akamtoa sadaka. Hilo lilikuwa ni jaribu kwa Ibrahim kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui Mungu amekujaribu mara ngapi katika maisha yako kufanya mambo fulani ambayo anataka uweze kuyafanya na hujayafanya. Sijui umesikia sauti ya Mungu mara ngapi ikisema nawe, nenda kanisani kafanya usafi, haujafanya. Si Mungu amesema nawe kwa kiwango gani juu ya kuhudumia huduma zake mbalimbali maeneo mbalimbali, na haujaweza kutimiliza na haujaweza kufanya. Sijui si Mungu amesema na wewe mara ngapi ukahudumia wajane na yatima na ukamjibuje na ukafanyeje? Sijui. Sengine Mungu alikutokea akakwambia, bwana sikiliza, nenda Bugando pale kawasalimia wagonjwa na wapelekee sabuni, haukupeleka. Ukasema hii hela sasa nikipeleka familia watakula nini wiki hii? Sengine ukasema sasa hii hela nikiitoa mimi mtoto yuko shule anahitaji ada, tatoa nini mwezi ujao? Hata Ibrahim angeweza kusema hivi, sikiliza Bwana, huyu Isaka nampenda, naomba nimtoe Ishmaeli, lakini alitii sauti ya Bwana akatoa kimaelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni vingapi ambavyo umevifanya kuwa vya thamani mbele yako kuliko Mungu. Amri ya kwanza nasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Maana ya kutokuwa na miungu mingine ni nini? Kile kitu ambacho kinaweza kutenga na uwepo wa Bwana ni Mungu wako. Ni nini? Yaani unakipenda kile kitu kuliko hata Mungu. Kikiharibika uko radhi usiende kanisani, uko radhi usiombe, ushughulikie hicho kitu, maana yake wewe unaabudu miungu sasa. Lakini kuna mwabudu Mungu lazima uwe makini kumsikiliza. Ibrahim alikuwa na imani juu ya Mungu aliye naye, na ndio maana aliweza kumsikiliza maelekezo anayosema akatii. Sijui ni mangapi Mungu amesema nawe na haujatii. Na kama unavyofahamu, ukiwa na mtoto ukamwachia maelekezo, ninaomba saa 11 uweke maharage jikoni, tafika saa 1 niweze kupika, akaacha kuweka, nafikiri ukifika lazima muadhibu. Na kwa Mungu ni hivyo hivyo, usipotii unaadhibiwa. Si kuadhibiwa kwa kufa tu, saa ingine unaweza ukaadhibiwa kiuchumi. Uje kuona Mungu anasema na wewe, mtumishi wangu, fanya kitu hiki hapa, lakini wewe unakuwa mgumu kifanya. Kinachotokea ni nini? Mungu upande wako anaondoka kwa sababu haujatii. Biblia inasema wana wa Mungu ongozwa Roho wa Mungu. Kama haujakubali kuongozwa Roho wa Mungu, maana yake sio mwana wa Mungu. Na ukimkataa Mungu, maana yake umemkubali shetani. Kama Mungu amesema nawe na haujatii, maana yake uko kwa shetani. Kwa hiyo Mungu akishaondoka, shetani anaweza kuingiza mambo yake. Anaingizaje? Utaanza kuona ile hela ambayo ungeweza kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu au kwa ajili ya mahali ambapo Mungu amekupeleka uweze kutoa sadaka labda kwa yatima, kwa wajane, na haujaweza kutii, utaanza kuona magonjwa yanaingia ndani yako, magonjwa kwa watoto, kwako mwenyewe. Utaanza kuona kipato chako kinashuka kazini. Utaanza kuona ukipokea mshahara unaishaisha uelewelewi tu, maisha yako na ambaye hajaajiriwa hayatofautiani. Kwa nini? Wanapokea mishahara wanaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Kwa nini? Kwa sababu hawakutii sauti ya Bwana ya kimaelekezo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima Mungu akuadhibu. Anakuadhibuje? Nilikuwa na mtu mmoja naongea naye akaniambiaje, nilipokuwa na pasi nguo nikamaliza nikaweka pasi kitandani, afu nikaenda sokoni kuhemea. Nimetoka kule nakuta chumba nyumba imeungua moto, majirani wamejaa, nikafika na shangaa. Mimi akasema niliponunua ile kitu nimesafiri kidogo nikarudi wameiba. Hizo ni njia ambazo zinatumika kufidishia ulichoacha kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Amesema mkitoa kikamilifu na mkatii sauti kikamilifu atakuwa Mungu kwenu. Alafu najua bana ni kitu rahisi sana. Anasema katika Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa wale wamtii, ukimtii hautapungukiwa na kitu, usipomtii utapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tuko pamoja? Chanzo cha pili cha jaribu, chanzo cha pili cha majaribu, shetani. Tumeona cha kwanza ni Mungu, na nimekupa na mifano, maelezo mazuri kabisa. Lakini chanzo cha pili cha jaribu au cha majaribu ni shetani. Shetani.